Wadaku, karibu tena kwenye YouTube ya kwetu ya Trendy Reports kupata updates na mambo ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii. Of course, kama ni mara ya kwanza kupatana na YouTube ya kwetu, na kukumbusha uweze kubonyeza alama ya subscribe ili usikose habari na mambo ambayo ina trend online. Of course, kama already usha subscribe na kukaribisha tena kwenye video ya kwetu. So issue ama story ambayo ina trend online ni story yake The Pluto baada ya kuintroduce a new girlfriend kwake. And of course kumekuwa na reactions tofauti tofauti na kila mtu ama watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Kumbuka The Pluto alikuwa na girlfriend kwake wa kitambo ambaye ni Felicity Shiru and of course waliweza kuachana. So pia breakup ya kwao iliweza kuzua reaction ama iliweza kutrend sana kwenye mitandao na The Pluto aliweza kutulia sana. Watu wengi ama Trendy Reports pia tumekuwa tukifuatilia The Pluto for the longest time ili tuweze kujua after Felicity Shiru ni wapi ambapo mzee mzima The Pluto aliweza kusettle ama aliweza kumove on na kuelekea wapi. So The Pluto ameweza kushangaza watu wengi sana kwenye mtandao baada ya kuintroduce a new girlfriend wa kwake and of course imezua reaction tofauti tofauti na imezua comments ama imezua tashwishi sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kila mtu ana maoni ya kwake na watu wengi pia wamekuwa wakicomment katika ile post ambayo aliweza kuipost kwenye Instagram and of course demu wa kwake ama ex girlfriend wa kwake pia aliweza kureact katika ile issue and of course after nani The Pluto kuweza kupost yule girlfriend wa kwake kwenye Instagram, watu wengi walimtag sana Felicity wakimwambia bwanako ama ex wa kwako ameshapata mtu ama amesha move on na ku introduce new girlfriend. Of course pia iliweza kumfikia Felicity na Felicity mwenyewe aliweza kureact na kuandika kwamba "You are all funny" na akaweka emoji ya kucheka na pia akasema kwamba "Huko tulitoka", kumaanisha kwamba mambo ama story yake The Pluto aliweza kuisahau. So hii issue ama watu wengi wamequote ile comment ya kwake na kuipost sana. Ukiangalia bloggers wengi wamekuwa wakiangalia reaction ama walikuwa wanataka kuona Felicity ataweza kureact vipi kuhusiana na ile issue ama kuhusiana na ile story, lakini aliweza kuandika tu kwamba "You are all funny", akaweka alama ya kucheka na kusema kwamba "Huko tulitoka kitambo". So kumaanisha kwamba hashughuliki kabisa ama hana shida yoyote kabisa na ndoa ya kwao ama hana shida kabisa after The Pluto kuweza kumuintroduce new girlfriend wa kwake. And of course imetrend sana kwenye mtandao, ukiingia online ni issue ambayo watu wengi wanaipost ama ni story ambayo watu wengi wanazidi kuipost kwa sababu ilikuwa tu ni ghafla, kwa sababu hatujawahi muona kabisa The Pluto kutuonyesha ama kupost huyu msichana online, na watu wengi pia wanafuatilia ili waweze kujua ni nani, na tunamwambia tu congratulations The Pluto kwa sababu amefanya kitu ambacho ni cha kawaida kabisa, na mwanaume pia kutulia bila ni ngumu kabisa. So Trendy Reports bado tunazidi kufuatilia ile story. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube ya kwetu.